Hivi umewahi kukaa siku hizi ukafuatilia na ukagundua kwamba toka Ineos wamechukua hii timu ya Manchester kwa asilimia hizi ambazo wanamiliki, staili yao ya usajili umegundua kwamba ni tofauti na vile ambavyo ilikuwa zamani? Kwa mfano, angalia aina ya wachezaji ambao wanasajiliwa. Ukiangalia Heaven Aiden, Seko Kone, Chido Obi Martin, Diego Leon, Samuel Sale, Overy, Dorgu, Yoro, wote hawa ni wachezaji ambao wana miaka 18, 19, mtu mzima hapa ni Dorgu ambaye ana miaka 20. Unafikiri kwa nini inakuwa hivyo? Mimi nafikiri hii idea ya Ineos ni nzuri naipongeza kwa sababu nafikiri wao wanaangalia kujaribu kutengeneza kikosi kizuri cha wakati ujao, lakini pia kwa sababu hawa ni wadogo, manake investment yao inakuwa ni ndogo, manake ni kwamba hawaigharimu sana klabu, lakini pia manake ni kwamba isipofaulu project hii inakuwa rahisi kuwaondoa kwa sababu watakuwa bado wanauzika, manake unaweza ukatengeneza project nyingine. Lakini ukimchukua watu kama tulivyokuwa tunafanya zamani, Casemiro tulimchukua akiwa na miaka 30, Ronaldo alikuwa na 36 mara mwisho alivyorudi, Cavani alikuwa na 33, Sanchez alikuwa na 29, Varane alikuwa na 28. Hii tabia ya kusajili wachezaji hawa ambao wameshajizeekea, wameshafanya kila kitu, sidhani kama ilikuwa inatulipa. Kwa hiyo nafikiri project hii mpya ambayo ni kama Ineos wanajaribu kuifanya, nafikiri inaweza kutufikisha nchi ya ahadi. Je, una maoni gani? Tafadhali niandikie hapo kwenye comment, lakini taarifa hii nimefafanua vizuri zaidi katika video ambayo iko kule YouTube. Naenda kwenye bio hapo, bonyeza link, utaenda YouTube, utaweza kupata video ambayo imeongea jambo hili kwa kina zaidi na mifano lukuki ya kukusaidia kuelewa swala hili. Karibu sana, endelea kutufuatilia hapa hapa United TZA.